Bwana bibie Zuchu alia kwa uchungu, na hii ni baada ya yeye kuweza kumfumania mume wake, jambo ambalo limemfanya Zuchu aweze kuongea mambo mengi akisema kwamba mimi kama mimi sitaki kabisa kuweza kuzungumza na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kila mtu aweze kuishi maisha yake, kwa sababu nimekuwa nikipambania sana hili penzi liweze kukaa katika misingi iliyo imara, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kubadilika. Hivyo mimi binafsi sitamani kuweza kuona haya yanayoendelea, lakini sina budi kuweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na haya. Binafsi nachukizwa sana na mwenendo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Natamani niseme kitu lakini nashindwa kwa sababu yeye ndo kichwa cha familia, lakini binafsi nimeshachoka na naamua kuweza kufanya maamuzi ya mimi kuweza kuondoka kwa sababu naona anataka kuendelea kunipanda kichwani. Mimi kama mwanamke sipendezwi na hiki ambacho kinachoendelea, natamani kuweza kuona kila kitu kikiwa sawa katika maisha yangu binafsi, na mimi nitapambana kuweza kuhakikisha narudisha thamani yangu iliyoweza kupotea kwa muda mrefu, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, ila mimi kama mimi nitapambana kumfanya Diamond Platnumz ajutie makosa yake yote ambayo aliyoyafanya katika maisha. Binafsi sipendezewi na haya yanayoendelea. Mimi kama mimi naamini Mungu atasimama upande wangu na atanifanya niwe wa thamani kwa namna yoyote ile ambayo anayoijua yeye. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kupamba moto, na hii ni baada ya ndugu yetu kuweza kufichua ukweli wote ambao unaoendelea katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Mimi nikusihi kama ndo mara kwa kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.